Ili tumuoneshe Mungu tayari tumekuwa mahali hapa, naye Bwana aanze pamoja na sisi, kama vile Musa na wana wa Israeli walipoichukua safari. Musa alijua kwamba peke yao hawataweza, akamwambia Bwana, hatutatoka hapa usipoenda pamoja nasi. Kwa hiyo mchana wa leo, acha na sisi tusimame, tumwambie Bwana, tunakwenda kuanza ibada, njoo uanze pamoja na sisi na uzirike kati yetu.
Let's all stand up and tell God, we're going to start our service. Come so you can start with us, and so you can dwell in us.
Mungu Baba wa mbinguni, Bwana unayeishi mahali pa kuinuka juu zaidi, Bwana, tunaongeza tena kukurudishia utukufu na heshima. Tunasema asante Mungu kwa matendo makubwa ambayo umeyatenda kwetu, yale sisi wenyewe hatungeweza kutenda, yale ndugu zetu, baba zetu, mama zetu wasingeweza kutenda, Bwana umeyatenda kwetu. Ni ajabu ambayo tena hatuwezi kufananisha, kulinganisha. Ndiyo sababu Mungu wa mbinguni tumeona vema hatuwezi kuanza bila kushukuru wewe ambaye umetulinda muda wa wiki mzima na ambaye umeruhusu na kutupatia tena kibali cha kuingia katika hema lako. Sifa zina wewe Mungu peke yako. Tazama Bwana, tunakwenda kuianza ibada yetu. Tunaomba Bwana uwe pamoja na sisi. Tunaomba njoo utawale mkutano, njoo umiliki ndani ya mkutano, uongoze mwenyewe Bwana. Wewe uonekane, sisi tupotee, mapenzi yetu yapotee, bali utukufu wako uonekane Bwana. Tunakukaribisha Mungu wetu. Acha mbingu zifunguke tena katika mchana wa leo. Mungu, katika nyimbo zirike, katika maombi yetu Bwana uzirike mwenyewe Jehova, ukiachilia mafuta yako yakishuka ndani ya maombi yetu, ndani ya nyimbo zetu, ndani ya sifa na maabudu, ndani ya neno lako Bwana. Tunakuhitaji Mfalme, tawala mkutano Yesu, njoo umiliki, njoo uonekane Bwana. Wanaokuja na mahitaji Baba ukutane nao. Asante Baba yetu, tunakuita wewe kwa sababu wewe ndiye Alfa, wewe uliye mwanzo, na tena wewe ndiye Omega, wewe uliye mwisho. Asante Baba yetu, tunaamini wewe ni pamoja na sisi na utaenda kumaliza pamoja na sisi. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tuomba, amen.
Amen.
Amena.
Amen.
Basi tutafungua vitabu vya wokovu
We're going to open the books of salvation,
kwenye namba yake ya 10.
number 10.
Ni hapo tutaimba wimbo ambao utatuongoza kwenye msamaha.
And we're going to sing a forgiving song.
Damu yako yenye baraka inayotuosha makosa ilimwagwa msalabani, Bwana Yesu ulipokufa, nastahili pata hukumu, na siwezi mimi kujiosha, unioshe katika damu, nipate kuwa safi kabisa. Safi, safi, safi kweli, safi, safi kweli, unioshe katika damu, nipate kuwa safi kabisa. Yesu ulivikwa miiba, kuangikwa juu ya mti, ulivumilia mateso, Nataka kijito hicho, nende na nikasafishwe sana, unioshe katika damu, nipate kuwa safi kabisa. Safi, safi, safi kweli, safi, safi kweli, unioshe katika damu, nipate kuwa safi kabisa. Baba, kweli nina makosa, moyo wangu wa udhaifu, mimi mwenye dhambi rohoni, nitaona wapi Mwokozi? Yesu, kwako msalabani, naja na kuamini sasa, unioshe katika damu, nipate kuwa safi kabisa. Safi, safi, safi kweli, safi, safi kweli, unioshe katika damu, nipate kuwa safi kabisa. Bwana, nimefika karibu, unilinde kwako milele. Ufungue kila kikamba, unijaze moyo mwenyewe. Na karibu ya msalaba nitakata kufa kwangu, unioshe katika damu, nipate kuwa safi kabisa. Safi, safi, safi kweli, safi, safi kweli, unioshe katika damu, nipate kuwa safi kabisa. Amena.
Amen.
Tutafungua Biblia zetu
We're going to open our Bibles.
Zaburi ya 24 mstari wake wa kwanza hadi mstari wa 4.
Psalms 24, verse 21 to 24.
Neno la Mungu linasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Maana imewekwa misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji aliithibitisha. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mkono safi na moyo mweupe, Asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala akuapa kwa ila, atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Amen. Mungu Baba wa rehema, Bwana, tunaongeza tena kuja mbele za uso wako.
Mungu wa kweli,
Neno lako linasema, ni nani atakayesimama patakatifu pako Bwana?
Mungu rehema, Mungu Alfa na Omega, mwanzo na mwisho,
Ni wale ambao mavazi yao yamechofu ndani ya damu ya mwana kondoo, ambao mikono yao Bwana imetakasika.
Mungu muweza yote, Mungu mtakatifu, Mungu wa kweli, Mungu usiyetenda dhambi.
Ikiwa tunanyenyekea chini ya vitanga miguu yako Bwana, acha utuoshe tena, acha ututakase Bwana, acha ututengeneze.
Tunaingia Baba ndani ya programu yako, tunasema kabla hatujaingia patakatifu pako, utuoshe na kutusafisha dhambi na makosa katika jina la Yesu Kristo.
Hakika Baba tuliye hai Bwana, tunakuita wewe, hakuna mwingine awezaye Bwana kuondoa makosa yetu.
Asante Yesu, asante Mfalme, asante Mkombozi kwa tendo lako Baba, rehema zako wewe ni mwema, wewe ni mtakatifu, wewe unaweza, wewe haujashindwa na Karibu e Bwana, karibu Mfalme, karibu Mtakatifu.
Hakuna mwingine awezaye kutuponya na dhambi zetu isipokuwa wewe Yesu, uliacha mbingu ukashuka ukafa kwa ajili yetu, na baada ya siku tatu Bwana ukafufuka ili tuone uzima.
Oh, haleluya!
Yesu, tuhurumie, samea watoto wetu, samea ndugu zetu, samea wazazi wetu, samea kanisa lote nzima, samea watumishi wako Bwana.
Asante Yesu, asante Baba, asante Mfalme, asante Mkombozi kwa kuwa unatupenda Asante
Tunakuita Mungu wetu, utusamee, maana hakika Bwana tumelia, tumejuta, tumejitambua kwamba sisi ni wakosaji.
Ndiyo Baba.
Neno lako linasema tutakapojitambua na kulia na kuomboleza makosa yetu wa kuomba msamaha.
Tunatoka
Ninaamini kila mtu ameweza kujisogeza mbele za Mungu,
I believe everyone was able to approach God.
na ikiwa tumeachilia mioyo yetu kuwa wazi mbele za Bwana.
And if we let ourselves,
Amesema kwenye Zaburi ya 24,
he said in Psalms 24,
mikono yetu itakapokuwa mweupe,
when our hands are white,
hata na mioyo yetu itakapojifungua mbele za Bwana,
and when our hearts are humbled in front of him,
tunapewa haki ya kuwa na baraka za Mungu.
we've been given the right to have the blessing.
Kwa hiyo kama umejifungua, uamini kwamba mchana wa leo Bwana atamimina baraka zake kwako.
Therefore, if you humble your heart, believe that today God is going to put his blessings on you.
Amena. Basi tutakwenda kukaribisha mwimbishaji
We're going to welcome our singer
aweze kutuongoza katika zile nyimbo mbili za wokovu,
so he can lead us in the two songs of salvation.
na sote tutasimama tumuimbie Bwana.
And we're all going to stand up and sing for our Lord.
Kama ufahamu wimbo, jitahidi upige makofi.
If you do not know the song, try and clap your hands.
Kama ulikuja huko mdhaifu,
If you came weak,
jitahidi urukeruke mbele za Bwana.
try and jump in front of God.
Amen, amen.
Amen.
Simama mahali ulipo tumwimbie Bwana.
Stand up so we can sing for God.
Karibu mwimbishaji. Amen, amen.
Tutaimba wimbo wa 175.
We're going to sing the song of 175.
Shamba la Mungu limeiva, tayari sasa kuvunwa. Wavunaji mfike mbio, kuyavuna mavuno yake. Bwana Yesu twakuomba uwatume watenda kazi Itazimika siku hiyo ya mwisho, na utasikia Injili. Atakusanya ngano kwa furaha, bali makapi yote yatatupwa
Bali makapi yote yatatupwa motoni.
All the weed will be thrown in the fire.
Mwimbaji anamaliza na swali,
The singer finished with a question.
rafiki utakuwa wapi?
My friend, where will you be?
Hiyo ni swali kila mmoja ajiulize.
That is a question we should all be asking ourselves.
Sai parapanda ikilia kwangu,
If Jesus were to come now, where will I go?
nitakuwa wapi? Amen. Basi tunafika muda mzuri
We've reached a great time
ambao ni muda wa kwenda kupokea wageni walio kati yetu.
where we welcome the guests that are within us.
Kwa hiyo basi acha tumkaribishe mchungaji Josephat atukaribishie wageni.
Welcome Pastor Josephat to welcome the guests for us.
Karibu.
Tumeamka.
Are we awake?
Kuna saa utamwona mtu unafikiri ameamka, kumbe bado kimoyo yumo katika usingizi.
You might see a person thinking they're awake the whole time. Spiritually, they're sleeping.
Lakini najua tumeamka sote.
But I know we're all awake.
Wacha tuende kukaribishana ndugu zangu.
Let's welcome each other.
Siku ya leo ni siku ya furaha, jina la Bwana libarikiwe.
Today is a good day, praise God.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema wawili watatu mahali wanakusanyika kwa jina la Yesu, Mungu anashuka anakuwa pamoja nasi.
The Bible says 2 or 3 people when they gather together in the name of Jesus, God comes down and be with them.
Jina la Bwana libarikiwe. Mungu yuko mahali hapa.
God is here.
Kwa mahitaji yako yote umeleta, umwambie yeye na atakujibu.
With all the needs that you came with, remember to tell God and He'll answer you.
Wale ambao ni mara ya kwanza kukusanyika pamoja nasi
If it is your first time to gather here with us,
na wale ambao wana muda mrefu hatuwaone,
and those that have a long time and have not been here yet, we're going to welcome you once more
tutawakaribisha tena tusikie mawili matatu mapya.
so we can hear 2 or 3 things new about you.
Kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza, wanaweza inua tuone mahali walipo.
For those that is their first time, they can rest, they can stand up wherever they are.
Tunapenda wageni, karibu na Mungu akubariki.
We like guests. Welcome and may God bless you.
Tunaona kidole kimoja,
We see one hand.
anaweza simama tusalimie wale ambao wako tayari na vyombo.
If she can stand up and greet us.
Tunaona mgeni kabisa, ni mpya kabisa.
We see a very new guest.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen,
Haleluya.
Amen.
amen.
Majina naitwa Dorothy Alinaite.
My name is Dorothy.
Kazi.
Yeah, Dorothy. Natokea hapa hii kanisa nishakawahi kuingia makanisa ya wazungu.
I've been here before and the white people church as well.
Ni siku ya kwanza yangu kuingia hii mkutano.
But it's the very first time for me to be here.
Nafurahi kuwaona watoto wa Mungu, mubarikiwe.
I'm very happy to see you.
Amen. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kuna mtu anasemaga hiyo kiti, hiyo kiti uende nayo utakuwa nayo siku nyingine.
And there's someone that says that chair that you're sitting on, go with it and come with it next time.
Neno, mtu akitoa neno haikufagi.
When someone says something, it does not die.
Kwa hiyo wale ambao wana siku nyingi nao hatuwaoni sababu ya shida mbalimbali, kwa kuwa tumewaona tuwafurahie na wao.
So for those that have not been here in a long time, because of certain problems,
Karibu mzee wetu Zabiti, utusalimie ndugu yangu.
we're very happy to see you. We want to welcome you, Zabiti.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Ya, mimi si mgeni, mimi ni mwenyeji, ila kuna matatizo ya wazazi wangu walikuja Afrika na bado ni wagonjwa, naendelea kuwashughulikia, sipati muda sometimes. Kwa hiyo nashukuru sana kuwaona.
Amen.
Amen. Tuna dada yetu Dorsine na yeye asalimie mkutano.
We have our sister Dorothy.
Amen.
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 Amesema tu hilo. Tunashukuru sana tena kuwaona.
We're very happy to see you.
Kwa mgeni wetu rasmi tufanyeje kanisa la Bwana?
For our very guest, what should
Bishe la
Kwa jina la nani?
like it?
Yesu.
Iwe mara ya mwisho ama?
Hapana.
Hapana.
Aya, umesikia mgeni wetu. 1, 2, 3.
Karibu ndugu, na Mungu akubariki pamoja nasi.
Karibu mgeni wetu na Mungu akubariki pamoja nasi.
Amen.
Wachungaji wetu wasimame wapepee kanisa.
We would like to ask our pastors to stand up and say hi to the church.
Tutaanza na mchungaji Pastor Innocent apepee kanisa, labda na neno kwa mkutano.
We're going to start with Pastor Innocent. Amen.
Amen.
Bwana Asifiwe.
Amen.
Nasema tena tubarikiwe sote.
Amen.
Acha tumwalike Reverend wetu hapa asalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Nina ujumbe kwako.
I have a news for you.
Amen.
Yesu atakutembelea leo.
Jesus visit you today.
Amen, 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 amen. Acha tusikie mwalimu wa kanisa naye.
Let's hear from our teacher.
Uhuru wa Yesu. Barikiwe. Tuna mwandishi wetu leo, naona ameweka kama vile mheshimiwa, acha asalimie kanisa mheshimiwa.
We have our secretary here. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Basi au inatosha, tukienda mbali mnajua muda nao.
You know, yeah, we would have said more, but
Na mimi ninayeongea ni Pastor Josephat.
me, the one speaking, I'm Pastor Joseph.
Nampenda Yesu na ninawapenda nyinyi wote.
I love Jesus, and I love you all as well.
Amen.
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 Shangilia Yesu tena kama unampenda. Piga vigelegele kwa Yesu. Lazima kwamba tuko hapa.
We have to proclaim that we're here.
Amen.
Amen.
Kuzijua tuko hapa.
We want to let the heavens know that we're here.
Na shetani ajue watoto wa Mungu wanakusanyika.
We have to let the devil know that the children of God are here.
Amen, amen.
Amen. In worship.
Tutakuwa na waombaji wawili.
We're going to have two people sing for us.
Mwombaji wa kwanza ni mama kiongozi wa maombi atatuombea, na mwombaji wa pili atakuwa mchungaji Innocent vile vile.
The first prayer is our mother here. She's going to pray for us. And the second person is Pastor Innocent.
Amena.
Amen.
Nahitaji Bwana,
I want us to sing for God.
usione tuko wachache, tuko wengi mbele za Bwana.
Do not look how many people we are. More in front of God.
Mtu mmoja akasema, nakumbuka sijui kama ni jana, hata kama tunaweza kuwa watu 10,
This one person said, they said if we were even 10 people,
sisi ni zaidi ya watu wote wenyewe wako katika Virginia mbele za Bwana.
we're more than in
Amen.
front of God.
Kwa hiyo jisikie wengi.
Feel like we're more than we seem.
Sifa na shangwe juu mbinguni, sifa na shangwe juu mbinguni, malaika wanamwimbia Bwana, sifa na shangwe, haleluya. Sifa na shangwe juu mbinguni, sifa na shangwe juu mbinguni, wa malaika wanamwimbia Bwana, sifa na shangwe, haleluya. Sifa na shangwe kule mbinguni, sifa na shangwe kule mbinguni, wa malaika wanamwimbia Bwana, sifa na shangwe, haleluya. Sifa na shangwe kule mbinguni, sifa na shangwe kule mbinguni, wa malaika wanamwimbia Bwana, sifa na Yesu naburudika shangwe.
Moyoni mwangu ni kama maji mengi, nimo ndani ya Yesu naburudika shangwe.
Shangwe moyoni mwangu ni kama maji mengi, nimo ndani ya Yesu naburudika shangwe.
Shangwe moyoni mwangu ni kama maji mengi, nimo ndani ya Yesu naburudika shangwe.
Shangwe moyoni mwangu ni kama maji mengi, nimo ndani ya Yesu naburudika shangwe.
Shangwe moyoni mwangu ni kama maji mengi, nimo ndani ya Yesu naburudika shangwe.
Shangwe moyoni mwangu ni kama maji mengi, nimo ndani ya Yesu naburudika shangwe. Shangwe moyoni mwangu ni kama maji mengi, nimo ndani ya Yesu naburudika shangwe. Moyoni mwangu ni kama maji mengi, nimo ndani ya Yesu naburudika. Shangwe moyoni mwangu ni kama maji mengi, nimo ndani ya Yesu naburudika shangwe. Shangwe moyoni mwangu ni kama maji mengi, nimo ndani ya Yesu naburudika. Nimo ndani ya Yesu naburudika shangwe. Moyoni mwangu ni kama maji mengi, nimo ndani ya Yesu naburudika. Nimo ndani ya Yesu naburudika shangwe. Nimo ndani ya Yesu naburudika shangwe. Nimo ndani ya Yesu naburudika shangwe. Haleluya. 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 Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale. Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale. Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale maisha. Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale. Nawe kijana maishani mwako, mwambie Yesu atawale. Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale. Nawe baba maishani mwako, mwambie Yesu atawale. Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale. Nawe mama maishani mwako, mwambie Yesu Mungu sasa tumekuwa tayari. Ndiyo Bwana, tumekuwa tayari. Leo kama ulivyokusudia Jehova, watoto wako tayari wamekuwa mbele zako. Baba, sema na taifa lako mchana wa leo. Bwana, tunamimina mioyo yetu kwako, uitumie jinsi upendavyo Bwana. Asante Yesu, haleluya, asante Yesu. Imba wewe, wewe. Simama tuabudu Mungu wetu, Mungu unaye. Oh, imba wewe, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unaye. Oh, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Oh, kufungua, wafungua, wafungua, wafungua Bwana, wafungua, wafungua Bwana. Oh, kubariki, wabariki, wabariki, wabariki Bwana, wabariki, wabariki Bwana. Oh, kuponya, unaponya, unaponya, unaponya Bwana, unaponya, oh, imba wewe, imba ukitafakari Mungu jinsi alivyo, tafakari ukuu wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, imba wewe, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unaye, oh, unaweza. Haleluya, Yesu. Yesu anaweza. Mwambie Yesu anaweza. Mwambie Yesu anaponya. Mwambie Yesu anaokoa. Mwambie Yesu anafungua. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Oh, unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Oh, kufungua, wafungua, wafungua, wafungua Bwana. Wafungua, wafungua, kufungua, wafungua, wafungua, wafungua Bwana. Haleluya. Wafungua, wafungua Bwana. Wainua, wainua. Baba, katika jina la Yesu.
Sema asante. Uko Mungu zaidi yako, hakuna Mungu mwingine. Mungu liyekuweko, Mungu liyeko, Mungu nayetenda mambo makubwa tena ya ajabu yanayopita fahamu za mwanadamu. Ulitenda tangu zamani za kale, umetenda hata siku hii ya leo, na utatenda na siku zinazokuja. Ni nani aliye kama na wewe, Mungu wangu? Tunakuinua, tunakubariki, tunasema asante kwa kazi zote umeendelea kufanya katikati ya taifa lako. Isingelikuwa wewe, tungelikuwa wanani katika ulimwengu huyo? Maana kuishi kwetu ni wewe, Kuweko mahali hapa ni wewe, hata kuabudu ni wewe umetufundisha kuliitia jina lako. Ni nani aliye kama na wewe Mungu wangu? Isingalikuwa wewe, nani angeliweza kututegemeza? Ni wewe ututiaye nguvu, ni wewe ambaye unatuimarisha, ni wewe ambaye unatutegemeza. Sifa ni zako Bwana, utukufu ni wako, kwa maana ni wewe Mungu unayestahili hizo sifa na heshima zote. Tazama tena taifa ni mbele zako Bwana, tunahitaji nguvu na uweza kutoka kwako, tunahitaji kuimarishwa na wewe, tunahitaji kutegemezwa na wewe, tunahitaji kutia nguvu na wewe, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maana safari ni ndefu Bwana, umetoka kutukumbusha ya kwamba sisi ni wapita njia, tena sisi ni wasafiri. Yesu, usingalituacha tuzubae na mambo ya ulimwengu, usingalituacha tuzubae na ulimwengu huu, maana unapita upesi, lakini wale wote waliokutumainia, wale walioweka tumaini ndani yako Bwana, wanaenda kuishi milele na milele. Ndiyo maana tunakuomba tena, tunaendelea kukualika uendelee kujidhihirisha ndani ya maisha ya moja kwa moja. Maana ni kweli kila siku tunatamani, lakini moyo unakuwa mdhaifu. Tupiganie, tushindanie dhidi ya kila mipango yote ya yule mwovu shetani. Wewe ni Mungu unayeona kwa siri, hakuna jambo linalofichikana mbele zako. Hata mahali kote wanaipanga mipango mibaya kwa ajili ya taifa lako, Bwana, jicho lako linatazama. Yesu, tupiganie. Yesu, pigania taifa lako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Maana maandiko imesema watajikusanya na watawainukia, lakini katika kusanyiko lao hamutakuwa shauri langu, na wote wataanguka. Wataipanga mipango mibaya kwa ajili yenu wanadamu, lakini mimi Mungu nitaipangua. Ni mengi adui anayopanga kwa ajili ya taifa lako Bwana, unaona kila mahali. Yesu, pangua mipango hii katika jina la Yesu. Yesu, pangua mipango ya adui katika jina la Yesu, aliyoipanga, anayoendelea ipanga na hiyo anayokusudia huko mbeleni. Bwana, pangua. Bwana, jicho lako linatazama yaliyopita, yaliyo sasa na yatakayokuja, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Okoa taifa lako Bwana katika jina la Yesu. Ninakushukuru maana utatenda tena utajitukuza. Tazama, wengi ni wadhaifu katikati yetu. Yesu, naomba mkono wako tegemeze kila mmoja mahali huko, wale walioshikwa na udhaifu wa magonjwa, Yesu, kutana nao mahali kote waliko. Yesu, gusa na muujiza wa uponyaji uambatane pamoja nao, na wale ambao ni dhaifu wa kiroho, Yesu wategemeze, Yesu watie nguvu, Yesu wawezeshe, Yesu wasimamishe tena. Maana mwenyewe umesema wale ulionipa hata mmoja hataweza kupotea, maana wewe uliyenipa ni mkuu kuliko wote. Asante, maana utatenda hata zaidi ya maombi yetu. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Asante Yesu, asante.